Kama mnavyofahamu, afya ya mwanadamu imekuwa na matishio mengi kutokana na mabadiliko mbalimbali tunayoyapata duniani. Ili kuweza kukabiliana na changamoto hizo, ni muhimu sana kufanya tafiti na ufuatiliaji wa karibu ili kuweza kujua namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto kwenye sekta ya afya. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Chuo cha Bugando na hospitali ya Bugando kwa kuandaa kongamano hili na kuwaleta wataalamu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya tiba, kuanzia kuzuia magonjwa, kutibu magonjwa, ufuatiliaji na kadhalika. Vyote hivi vinafanyika si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunao wataalamu wanaopenda kazi yao, wangependa kuona wanaweka alama ya kudumu kwenye nchi yetu na kwenye sekta ya afya. Maana unajua wanasayansi wanapenda kujipendelea. Nikigundua kitu mimi naitwa Doto, naweka tu sisi mwisho inakuwa dotosis, ili watu waweze kunikumbuka. Na Bugando nao wameamua kuja na Enterobacter bugandensis, ni species ambayo ni very infectious, wamegundua, na hii walifanya kwa mwaka 2016, ambayo kwa kweli imebadilisha sana mfumo wetu wa utoaji tiba hapa nchini na kwa kweli imetoa mchango kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa ugunduzi huu na ni imani yetu kwamba wataendelea kufanya hivyo. Lakini vile vile kongamano kama hili huwa linatoa tuzo kwa mwanasayansi bora. Mwaka huu tumeambiwa Professor Steven Mshana ndio aliyekuwa Professor Steven Mshana, yes, ndio aliyekuwa mwanasayansi, sasa sijui Kiswahili chake, best scientist ambaye amepata tuzo hii iliyotolewa na Medical Research. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi kubwa hii walioifanya. With these many words and these remarks, I now have an honor to declare that this 2024 Catholic University Allied Sciences and International Scientific Conference on One Health and Global Health Security is officially opened. I thank you for your kind attention.